Usiku wa kuamkia tarehe 31 Yanga iliingia mkataba na kampuni ya Haya wenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 kama mdhamini mkuu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na leo hii kampuni ya kubashiri ya SportPesa imetoa taarifa ya kusikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Yanga kwa kukiuka makubaliano yao ya kimkataba kwa kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. Kupitia taarifa kwa umma, SportPesa imewafahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu na ina haki ya kipekee ya kuwa kifuani mwa Yanga kwa miaka ya soka 2022 hadi 2025. Mchambuzi wa soka hapa nchini ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM, Oscar Oscar, ametoa mtazamo wake na kuwasifia Simba, wao wanafata taratibu hata katika michuano ya kombe la shirikisho msimu uliopita ya Simba waliweka VCT Tanzania, wakati huo wakiwa mdhamini mkuu wao ni SportPesa kabla ya kuja kwa hivi sasa MBet. Hebu msikilize hapa Oscar Oscar, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM.
Elewa, maana yake labda amerithi huku kwa mzazi wake ambaye ndio Young Africans, na yeye hakusoma mkataba vizuri na kuuelewa, kwa sababu katika hali ya kawaida ili eneo Yanga ndio mmiliki, lakini amekodisha na amelipwa. Possibly SportPesa wangekuwa consulted na wakadiscuss, wangeweza kuridhia, kwa sababu au haya wanauza ni home appliances
Ndio.
Yes.
Vifaa labda kwa lugha nyepesi, vifaa vya kielektroniki vya majumbani.
vya manyumbani ndivyo ambavyo wanauza.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna conflict of interest na huyo mdhamini wa betting ambayo yuko kwenye kifua chao.
Ndio.
Kwa hiyo kama wangewa consult, kwa hiyo ukilala tu kutoka nyumbani kwako na ukaja ukamleta mdhamini mwingine bila kumconsult huyu, lazima tu mtagombana, kwa sababu anakulipa. Yaani ile pesa inao sponsor Young Africans kutokea Januari mpaka Disemba, uki break down, kwa sababu si wanalipa kwa mwaka,
Ndio.
Yes.
uki break down maana yake hata hii time ambayo Yanga wanamdhamini mwingine, hii betting company pia
Ndio.
Ipo ndani.
inawalipa. Sasa wanalipaje na watangazwe?
Mtiti uko hapo.
Ndio maana nasema kwa sababu that company haina conflict of interest na betting, wangeweza kuwa consult na wangeweza kuzungumza na wao, wangewaeleza either wanakubali awe injected
Ndio. Lakini ukiona barua yao wanasema ushauri wao baada ya mazungumzo wao walikuwa wamewaambia kwamba hiyo ni visit na ushaambia Visit Tanzania hiyo walikuwa hawana tatizo nalo, lakini wao wakawakiuka wakaenda kutafuta wadhamini mwingine, na hii ilikuwa ni mjadala.
kuhusiana na mdhamini mpya kuja Tanzania.
Unajua mi wiki iliyopita nilipigiwa simu na mmoja wa viongozi, ikawa anazungumza kwamba wako katika mjadala na SportPesa kuhusu swala zima la wao SportPesa hawaelewi mdhamini mwingine akae hapa hata kama wao hawatokaa.
Yes.
Yaani kwenye hii issue mwenye nguvu ni SportPesa.
Ni SportPesa. Ndio.
Huyu ndio amenunua hili eneo.
Ndio.
Yaani nyumba ni ya kwako, chumba umepangisha na kodi umekula. So by that time mmiliki wa pale
Ndo maana
Ndio.
ni huyu mpangaji wako.
kweli kweli, ndio maana mimi nimesema nilistuka day one ile naona katika wanavyo launch. Angeingia pembeni hapa mkononi kwenye sleeve kuna nini huko huko kusingekuwa na mashaka, lakini kuja hapa kifuani ambapo main sponsor, yes, ndo anapaangazia, yes, pale ndo kidogo niliingia mashaka, lakini nikajua labda wamekaa chini pande hizi mbili wamejadiliana, lakini leo kinachotokeza kwamba upande mmoja unalalamika, inaonekana kama hawakukaa, alafu unaweza ukaenda kwenye tafsiri tu ya haraka kama umemuignore mtu ambaye unafanya naye kazi siku zote, hujampa thamani yake, ndio maana anaibuka sasa na kulalamika.
Kuja mbele hapa, hapo ni eneo la SportPesa.
Sema kwenye hii context.
Yeah.
Yanga pia wapunguze ujuaji wa vitu. Hivi Simba alivyoweka Visit Tanzania alikuwa hawezi kupata sponsor mwingine?
Mdhamini. Na zilikuwa taarifa zipo kwamba Simba alikuwa amepata sponsor mwingine, lakini alivyokwenda kwa wakubwa wao wakakataa.
Ndio maana nasema kwamba Simba alikuwa na sponsorship ya same company na ameshiriki michuano hii kufika group stage. Michuano ya CAF mnapofika hatua ya makundi inakuwa mali ya CAF.
Ya CAF, yes.
Ndio.
Huku kwenye hatua za awali Ni mali ya vilabu na ndio maana havilipwi.
Na ni mali ya CAF, waeleze watu mali ya CAF, kwa sababu CAF anakupa pesa.
Wanalipa.
Yes, na ana sponsors mbalimbali.
Sio bure bure.
Ndio maana huku amekuachia TV rights, amekuachia your own sponsorship zote, fanya kila kitu. Unapofika group stage unapigwa mzigo. Kwa hiyo Yanga wanapojifanya wajanja sasa wao wapate mzigo kwa main sponsor wao wakifuani waliombandua, wapate pesa kwa sponsor wa pili waliomleta, Na Yanga wanapojifanya wajanja zaidi wapate pesa pia za CAF.
Waliomweka. Za CAF.
Wewe uliwahi kuona wapi?
Hakuna biashara hii.
Kwa hiyo
Rais wetu mstaafu wa awamu ya nne
Kikwete.
Naam.
Kikwete, mzee Kikwete aliwahi kusema, wewe unapenda kula tu.
Wewe unataka kula tu.
Wewe unataka kula tu bwana. Lazima na wewe uliwe.
Unasema?
Wewe unapenda kula tu. Lazima na wewe uliwe.
Ah, bwana wewe.
Sasa Yanga wao wanataka kula tu.
Wanataka kula ya.
Hawezi kukaa tu kila siku, lazima uliwe.
Unawaambia wana Yanga
wanapenda kula tu. Ukipenda kula lazima na wewe uliwe.